Mheshimiwa Waziri, mimi naendelea kukushukuru wewe kwa ushirikiano ulioipa ofisi yangu ya mkoa. Jengo linaloenda kujengwa lenye hadhi ya kimataifa lina historia ndefu katika mkoa wa Mwanza. Mimi nilihamishiwa hapa tarehe 23, nikaripoti tarehe 26, lakini kazi yangu ya kwanza ya kutoka nje ya ofisi ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 5 kufanya maamuzi ya kurejesha jengo hilo kuwa katika wizara yako na mamlaka ya viwanja vya ndege. Haikuwa kazi rahisi. Nimekuta hela zipo nyingi za kutosha, na mimi nilitafakari
CCM oye!
kwamba kweli tutaweza kujenga kwa force ya county jengo lenye hadhi.
Sijakosea.
Nikaona hapana.
Tukio letu hili ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tumejaribu tulipofikia. Tunawashukuru akina Injinia Chagu kwa mchango mkubwa mlioutoa, lakini sasa tusonge mbele.
CCM oye! Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Mbarawa,
Kazi mlioifanya ni nzuri, lakini sasa ili iendane na viwango, Chagu asimame.
Katibu Mkuu, wakuu wa taasisi,
Maana nilikuwa napata maswali, ile ni supermarket,
wajumbe wakuu mkoa,
ile ni ofisi, ile ni kitu gani? Kwa maswali yale yalinipa shida.
lakini kwa upendeleo wakuu wangu wa wilaya hawakutambulishwa, sema wajue, nataka mkuu wa wilaya mwenyeji hapa.
Na Mheshimiwa Rais wakati ananamishia hapa alinipa maelekezo maalum, nenda kasimamie swala la airport ya Mwanza, lakini hakikisha miradi yote ya kimkakati inakamilika. Kwa hiyo ndio maana safari yangu ya kwanza ni kusema kuanzia leo nakabidhi jengo hili mamlaka ya viwanja vya ndege, na fedha zote zilizobaki zote zihamishiwe kule, na sisi tunawachia wao wajenge. Na nakushukuru Mheshimiwa Waziri, ulipokea haraka na umefanya maamuzi, na leo tuko hapa tukishuhudia kwamba tunaenda kuibadili Mwanza. Lakini yote tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa. Akina Msukuma hawa na wabunge wote wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa, kelele zao kubwa ni uwanja wa ndege.
Taratibu, kwa sababu tuna hamu ya kuwa na international. Ukizunguka huku Mwanza watu wamejenga mahoteli makubwa kuliko hata Arusha, lakini minada ya mahoteli inaongoza kwa kanda ya Ziwa. Kwa sababu gani? Tunalala wenyewe tu. Mtu anatoka Geita anakuja kununua sabuni na sukari, anawezaje kulala hoteli ya 200,000? Inabidi ulale ya 15 20 Uswahilini. Lakini international hii inaenda kupunguza hata minada pia ya wafanyabiashara waliowekeza mahoteli. Na huku wala msihangaike, huku mnabanana na Coco Beach ya Dar es Salaam, kuanzia Ikulu ya Mwanza mpaka Kayenze, sisi yote ni bichi. Unachagua tu na invest wapi, hata hiyo hoteli yako ya nyota 5 tayari maeneo yako hapa. Tunalo jengo la nyota 5 la serikali liko pale Capri Point. Malizieni, unapoisha huu uwanja, wazungu wakichelewa ndege wakalala kwenye mahoteli ya kifahari.
Huu uwanja ambao baadaye utakuwa ni International Airport unaenda kufungua kanda ya Ziwa kwa kiasi kikubwa sana. Mama Mheshimiwa Rais katangaza utalii kupitia Royal Tour. Watalii wengi wanaingia nchini kupitia uwanja wa ndege hapa Mwanza. Uta-attract watalii wengi ambao Serengeti itakuwa busy. Sisi tukatoa rai kwenu muweze kufanya mazungumzo na watu wa real estate kama taasisi kama PSSF na NSSF waje wafanye uwekezaji wa huduma za hoteli. Wamekuwa watalii wengi au wageni wengi wanatoka nje na pengine wanataka kuconnect ndege, inawachukua muda mrefu la zaidi ya masaa 6, 7 au 8, na wengine wanataka kupumzika mahali lakini wanaona kutoka nje ya uwanja wa airport ni mbali. Na mimi kupitia kamati yangu pia tumetoa maagizo kwa taasisi hizo na zimekubali kushirikiana na TAA kwa maana mamlaka ya viwanja vya ndege. Ni rai kwetu sasa, tunaamini kwa fursa ambayo kamati yetu tumewaunganisha taasisi hizi mbili, mtafanya mazungumzo na baadaye tutaona jambo kubwa linafanyika kupitia hizi taasisi za serikali.